Habari za kimataifa ni mimi si mwingine ila ni Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pigo Pemba. Kabla sijaendelea kuisoma taarifa habari, jamani, sijalala wala sijafumba macho. Ni kutokana na muonekano wa macho yangu kama ya kasa, muda wote naonekana mimi nimelala katika usingizi mzito sana. Lakini Watanzania, honesty ni miwani tu hii, ngoja niweke sawa. Unajua ukivaa miwani ya bei mbaya na macho yakiwa kama ya kasa huenda yakakusaliti. Nimesikia habari na minong'ono ikizungumzwa kwamba deportation itaanza mwezi ujao tarehe 7. Nimekuja kuliweka sawa hili katika taarifa habari yangu kwamba imeshaanza, ila mnapotezwa maboya, kwa sababu Mamdani amesema kwamba mtakapofanya New York kama Minneapolis mtaniharibia miundombinu yangu na biashara zitakwenda vibaya, mtaniharibia mpaka uchumi wangu kwenye jimbo langu. Ningewaomba ama ningependa kwamba sawa, nimeikubali, lakini ifanyeni kimya kimya. Watanzania wanavamia benki. Ukiona akaunti yako haifanyi kazi, ukitumia kadi ukaona kadi na kuletea hadisi nyingi, wanafrizi pesa ambazo ziko katika akaunti, na wakishagundua kwamba huko ligo hapa na huna ID na unatumia social security lakini huna karatasi ya aina yoyote, kwa sababu inasemekana kuna baadhi wanafungua maakaunti kwa kutumia social zao, na kwa wale wanafunzi wanaokuja wakapewa social za wanafunzi na wanapomaliza shule huwa hawarudi tena makwao, wanadisappear. Yote hayo wanayaelewa, na sasa hivi wanachokifanya watadhibiti akaunti za benki na wanavamia kimya kimya kwenye malaundry, masupermarket, madeli na sehemu zenye mkusanyiko wa watu, lakini bila taarifa. Wanakuja tu hafla wabinvu kama homa ya matende. Kwa hiyo nimekuja kuliweka sawa hapa baada ya kupata minong'ono kwamba mnajidanganya kwamba inaanza mwezi ujao tarehe za mwanzo mwanzo, mnajipa moyo, lakini liliopo nyuma ya pazia ni kwamba imeshaanza. Mnapotoka majumbani mwenu mjue mnatoka vipi. Unapoona akaunti yako imefreeze benki, basi kama unataka kwenda kucomplain, tafadhali beba begi uliweke nje ya hiyo benki, ikiwa Chase, TD ama America Benki. Na America Benki inawamonita sana, na ndio maana ukienda ukiomba credit nini kadi yao wanakupatia hapo hapo, kwa sababu wanajua huna pa kufurukuta. Tukikutaka dakika 0 tunakukamata, na ndio maana ikaitwa America Bank. Watanzania mtakosikia tangazo hili ama habari hii ninayoisoma hapa katika ukurasa wangu wa Instagram, sasa hivi ni kuishi kwa makini sana. Msidanganywe na mtu yoyote kwamba hamna chochote. Mambo yanayoendelea Marekani hayafanywi na Trump, yanafanywa na serikali yenyewe, kwa sababu Trump ni kivuli ama ni jina. Kama mnavyoona mambo yanayoendelea South Africa, wananchi wanafanya, serikali na wasapoti, ni kwamba imetaka. Na Marekani vitu ambavyo hawavitaki huwa hawaviagree, wanavitoa. Lakini wanavyovitaka wanavifanya, kwa sababu huwa si Trump yule alosema, yeye ni katumiwa tu kama kivuli. Na hili swala la kwamba mnasema kwa nini na sisi Tanzania tusiwafukuze wageni wote, tutawafukuza wanakwenda wapi? Na wametukopesha. Tanzania ni nchi ambayo imejaa mikopo jamani. Mtawafukuza watu ambao mmewakopesha pesa? Inabidi mrelax, lipeni madeni ndio muanze mchakato kama wa South Africa. Ukiona nchi inafukuza watu ujue haina business na mtu. Marekani haidaiwi ila inadai watu. Kwa hiyo hapa vile vile na wao, ngoja nisogeze miwani, sije mkasema mwandishi kalala, kumbe miwani imenisaliti kutokana na macho yangu kama ya kasa. Kwa hiyo nimekuja hapa kutoa habari hii ya kimataifa kwamba kombe la dunia linaenda kufikia mwisho, na litakapokwenda kufikia mwisho ni kwamba hili ndio sasa hapo vagi litaanza zuri tu. Sasa hivi ni kimya kimya, lakini huko mbele tunakokwenda huenda likawa vagi lililoshona na lililokwenda shule. Sehemu ambazo watavamia nishakwambieni hapo awali. Kwa hiyo la mtaniona mimi nishafyatuka kama kawaida yenu, kila kitu kinachozungumzwa hapa mnamchukulia mtu mwenda wazimu. Litakapokukuta utairudia video yangu kuisikiliza kwa umakini. Asanteni sana kwa kuangalia habari za kutisha, za kustajabisha, sanaa, burudani na michezo. Tuko hapa 24 hours. Naitwa Sharifa aka Shaba, ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Videos. Sisi kwetu New York sasa hivi ni asubuhi za tanafas, ndio tunaelekea makazini wa Tanzania. Haya, sasa nimeamka nimekuta message kibao DM, watu wanataka kupajua ile Pemba ni sehemu gani watu wende. Sasa hivi mbona nje nijibu hapa kwenye ukurasa wangu kwa pamoja. Nakuja kujibu hapa Kwenye ukurasa wangu nitatagi mtu ambaye kwa sasa yuko pale, alafu mtawasiliana naye atakupeni maelekezo. Lakini kabla hamjenda kupaona ama hamjenda kwenye huo msitu wa Ngezi kwenda kuona hayo maajabu ya miti inayovuja damu, katika lile bwawa mtakapokwenda pale, ikiwa Mkristo baba we beba Bible yako, ukiwa Muislamu ndugu msahafu muhimu. Ukifika pale nenda kapige dua zako unazozitaka weye pale, muombe Mungu unapojisikia weye, alafu ingia ndani yale maji. Yale maji ukiweka tu miguu, Watanzania wanakuja samaki, kundi la samaki. Sema hapajawezeshwa, panataka papate mtu asa apaboreshe pawe amazing. Ni kivutio kimoja amazing, manake kuna pweza hilo linatoka chini kule linakuja kwenye miguu linakuzonga. Sisi tulipokuwa tunataka kuomba visa tulikwenda pale, ndio nimeambiwa nisiseme yote. Tulikwenda pale tukaeka miguu, yaani ukiingia ubalozini huchomoki. Sitaki kucheka Watanzania. Watanzania Pemba, Pemba kuzito. Hicho kisiwa cha Zanzibar hicho mwenyewe mshakizoea. Sasa mziki uko Pemba, ukauona ule mwitu kwanza kama vile mwitu wa Amazon, lakini sasa wa Pemba hauna yale machatu makubwa, kuna lile chatu linapaka wanja. Jengine miti ukiugonga popo unavuja damu na harufu ya damu, na ile damu ukiigusa hivi ukiinusa damu kabisa wa Tanzania. Tena msije mkapeleka mahospitali yakaenda na machupa ya damu akasema sasa hivi mtatumia damu za miti. Msije tena mkaenda pale, oh miti na mwaga damu jamani, twendeni, msije mkawaambia Muhimbili tena, msije mkawatonya tena mkaniletea mimi kitahanani kitaharuki, watu wakaelekea Pemba tena kwenda kuchota damu. Ile damu ya miti. Msije mkaanza na nyinyi kesi kama za nguruwe kutumia figo za nguruwe, na nyinyi mkaenda mkaanza kutumia damu ya miti. Hatutaki miti yetu. Habari ndio hii hapo jamani, wote mlokuja kwenye DM yangu, maana leo DM imekuwa kubwa, mnataka kuijua ile sehemu Pemba sehemu gani? Yaani watu nakwambia tupe namba za mmiliki wa pale. Jamani, nitatagi hiyo akaunti yao hapo, alafu mtawafollow, mtakwenda sasa kuwapigia simu, atakupeni maelekezo. Ndugu yangu, sio ukaenda ukaingiza miguu ikaja pweza ukaanza kukojoa. Relax. Lile pweza halitafuni mtu, linakuzonga miguuni, linakutoa toa toa, alafu linaondoka, linatambaa. Yaani likiondoka pale wanakuja samaki wadogo wadogo, alafu kuna taa yule kama chui, kuna taa mmoja yule ambaye taa yule kuna sehemu donge Zanzibar hawamli. Ukimla taa yule uko donge, kuna sehemu kuna bwawa lina yule taa. Akija yule taa yule saa 6 mchana, yani kwanza mtu wa donge kuna baadhi hawali yule taa. Ukimla unakula mikwaju, unapigwa mikwaju. Kwa hiyo mtu wa donge sio wengi wa donge wanakula taa. Jamaa sasa huyo taa yuko katika lile bwawa. Bonge moja la taa linakuja linatanda pale kama wingu. Alafu pale huko kwenye maji linapiga kwanza pap pap pap, alafu lina disappear. Alafu samaki wadogo wadogo wanakuja wanacheza na wao, alafu wanasepa. Nyinyi si mmelizoea bwawa lenu la Kasa huko Zanzibar? Sasa Pemba ndo kuna mziki wa maana. Sasa wawekezaji ambao mnataka kuwekeza kwenye vivutio vya watalii, jamani Pemba huko kumechangamka. Kuna msikiti vile vile huko Pemba, msikiti Kitojo. Mambo mengi, lakini mimi ndo niko busy kwa sababu mimi nina mambo mengi kama Facebook. Asubuhi yote natafuta kula nile. Tanzania mwende Pemba, acheni kukomea Zanzibar tu hapo. Oh, tunaogopa nungu, tunaogopa nungu, unaogopa nungu. He. Alafu mmesahau Pemba kuna sehemu kunaitwa Chambani. Chambani kama vile movie ya Harry Potter. Chambani unaweza ukapita saa 7 usiku ukakuta watu wamebeba jeneza, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanapita nalo barabarani, wanakata pori la kwanza wanaenda pori la pili. Yaani kama Harry Potter. Kama hujawahi kuona mtu anaruka usiku, basi wewe nenda hapo Chambani. Yaani live live. Mambo nganja nganja, mimi ndo nawaambia sasa tuna vivutio vya kila aina Pemba, lakini ndio hivyo tu. Karibuni kwanza. Jamani, karibuni kula makaratasi, si makaratasi ya sheria ya Marekani, makaratasi ya bahari. Mimi si Mpemba bwana. Kwa habari za kutisha za kustajabisha, sanaa, burudani.